Stori yote ya kusema ati naibu wa rais na rais mwenyewe hawako barabara moja, hawa ndio wenye wako na nia mbaya kwa nchi ya Kenya. Hata nimesikia story ya Murang'a leo ati kulikuwa na mkutano ingine na ingine, na wanasema kwa sababu ya hiyo ati sasa serikali ya Jubilee imeanza ama chama imeanza kusambaratika. Hiyo ilikuwa ni mipango ya mikutano, na ingewezekana kwamba rais atakuwa hapa na naibu wake atakuwa karibu hapo, na kwa sababu ya heshima ya uongozi ya nchi yetu mikutano hiyo ikaahirishwa, lakini function ziliendelea. Kwa hivyo nataka niombe wale ambao pengine wako na nia ya kufuruka Jubilee ya kwamba huwezi kutumia mkutano kama ya leo kusema ya kwamba ati chama cha Jubilee imesambaratika, inaelekea kukwisha. Jubilee iko imara, serikali ya Kenya iko imara chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Samoei Ruto. Kuna mambo mengi tunasema ati ya kwamba Jubilee kama chama kinachotawala inaelekea kusambaratika. And I want to address this issue now, ya kwamba katika serikali yetu ya Jubilee tuko na rais moja ambaye alipewa jukumu ya kuongoza nchi hii na wananchi wa Kenya mwaka wa 2017, na tuko na naibu wa rais mmoja ambaye kazi yake ni kumsaidia rais wa Jamhuri ya Kenya, na tuko na baraza la mawaziri moja. We have one cabinet, we have one president, we have one deputy president, we have a united cabinet. Kwa hivyo tuko na serikali imara ya nchi ya Kenya.
Don't be cheated by anybody. Jubilee as a party is one. We are united. We are one as a party of Jubilee. We are not divided. Those who are trying to tell us that Jubilee is divided, Jubilee is not there, and they are not members of Jubilee, what are they trying to tell us? They should be talking about their parties. They don't know anything about Jubilee. Wale ambao wanatangaza ati kwamba Jubilee hakuna, Jubilee itaisha, Jubilee inaisha wapi? Ongea kuhusu chama yako, hapana ongea kuhusu chama ya wengine. Juzi tulitembelea bedroom ya mtu, mpaka mwenyewe nasema hapa ni bedroom yangu.
Na ndio mimi nataka niulize Uhuru Kenyatta, rais wetu, ile handshake tulifanya Nakuru kati ya Mkalenjin na Mkikuyu, hiyo ilikuwa handshake ya ukweli ya Kenya hii. Tabu ya Kenya hii kubwa ilikuwa Mkalenjin na Mkikuyu. Na Uhuru akaextend akasema tufanye tuendelee na kule mbele tufanye na Raila Odinga. Mimi nataka niambie rais, huyu mtu uko na yeye Raila Odinga ni mtu hatari sana kwa taifa la Kenya. Huyo mtu ndiye alituletea shida ya 2007, 2008 tukapigana Kenya hii. Huyo mtu akubali harambee ya kanisa. Huyo mtu ana dini, aendi kanisa yoyote na sio Muislamu, aendi msikiti. Huyo mtu ni mtu hatari, hafai kukua chochote Kenya hii. Na mimi nataka niseme, sisi tukiwa vijana wadogo, viongozi wadogo, tutapigana na hiyo ukora mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya hii Mjaluo anaishi Rafidi, Mluhya ataishi Eldoret, na pembe zote za Kenya Mkenya anafaa kuishi na kuishi na amani. Hatuwezi kukubali. Kwa sababu yale maneno tuliona Rafidi, tuliona kule Kibra, watu wa Rafidi, ni maneno ya ajabu. Kama ile kura ya Kibra ingekuwa inapigwa kama general election, Mariga angeshinda. ANC wangepata kura zaidi ya 20,000. Lakini walifanya maneno ya ajabu. Na ndio mimi nataka niseme ya kwamba mimi nilikuwa najiulizana maswali.
Mbona huyu Raila Odinga hashindani kura? Kumbe ni Mungu anakataa. 2007 tulimpigia kura kama Wakalenjin, Waluhya wakampigia, Wajaluo wakampigia, tukasikia ati hajashinda. Anaenda mpaka kwa mlango ananusa hivi, anarudi nyuma. Kwa sababu yeye aabudu Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hawezi kubali mtu mwenye anapanga ushetani asubuhi na jioni aongoze nchi hii. Na ndio unaona huyu Raila Odinga hata afanye nini, kura yake haijaangi. Hata sisi wote tukiamua kumpigia kura haiwezi jaa, itakataa kujaa. Kwa sababu yeye mwenyewe kumbe sisi hatujui. Wakati sisi tunakuja kanisani kujenga kanisa kama hii, anatupiga huko ati oh, mnapeana pesa kwa makanisa, na yeye anapeleka pesa yake Nigeria kwa waganga, aturudishi sisi. Sisi kukuja hapa kuchanga pesa kanisani kuna makosa jamani? Mimi nililelewa kanisani. Na ndio niko na tabia hii, nililelewa kanisani. Nilianza Sunday school kanisani. Ni lazima tujenge makanisa ili watoto wetu wafunzwe taratibu ya Mwenyezi Mungu ili wasikuwe gay, wasikuwe lesbians. Na ndio unaona kama hawa watu mimi nasema majina yao wako na watoto kwa nyumba wa lesbians. Na yeye mwenyewe haamini Mwenyezi Mungu. Mliona jinsi kabla bado uchaguzi siku tatu alikimbia Nigeria. Uganga tu umejaa kwa kichwa. Na sisi tutasimama imara. Mimi nataka niambie Wakenya leo, sisi wote tuko na uhuru ya kuishi kila mahali. Sisi wote tuko na uhuru ya kufanya biashara kila mahali. Na ndio unaona nilimwambia jana Simba Arati kwa mtandao. Mimi bunge penye nawakilisha kule Kapseret, niko na Wajaluo zaidi ya 10,000. Niko na Wakikuyu zaidi ya 30,000. Niko na Wakisii zaidi ya 12,000. Niko na Wakamba. Niko na kila mtu. Siwezi kukubali ati Mkamba ametishiwa maisha ama Mkisii ametishiwa maisha. Huwa mimi nasema heri tukule chumvi na ugali na tuwe na amani. Heri uishi nyumba ya karatasi na tuwe na nini? Na amani. Kushinda uishi nyumba ya mawe na una amani. Unajua mimi nashangaa na maneno mengi. Unasikia Raila Odinga anapigana ati yeye Ruto analisha watu kule kwake, sijui amefanya nini. Mimi nataka niambie Raila Odinga, mimi nikikaribisha watu kuja kupika kwangu nyumbani, kwa nini chakula watakula ni mawe? Si wacha mimi walishe leo na wewe waite pia kesho uende ulishe kama uko na watu wa kuita hapa. Hakuna mtu hata hao watu wa Kibra wenye wanajua nyumba ya Raila Odinga. Wanafuata tu, kumbe ni uganga ya Nigeria. Kuna Father, wacha nikwambie. Father, muombe sana, kuna uganga bado inaendelea kwa hii dunia. Na ndio tunataka tuseme watu kama Raila wafanya nini? Washindwe.
Kama parokia, mwenyekiti, tuweze kusimama wima, tuweze kukumbuka wale viongozi wa Kristo wapendwa ambaye tulianza nao siku hiyo kupanga mambo ya ujenzi wa kanisa, lakini ameweza kuwachukua mbinguni. Kwa hivyo kwa kuwakumbuka, tulikuwa na nia moja, tulikuwa na upendo mkubwa kwa pamoja kuweza
Siku ya leo
Ambazo zinauzwa na hizo raffles ni chache mno, ni raffle 60 na raffle moja inauzwa shilingi 50.
Na kila raffle ukinunua tikiti lazima upate zawadi. Kwa hivyo kuna mwenye anaziuza hizo raffle ticket.
Kuna nani hapo? Eh? Eh? Mingi mingi. Mingi ya wenyewe my friend. Huyu pia anaitwa anasindikisha mama rafiki. Wanasindikisha mama rafiki.